Nimekopa.
Mwanangu unataka kumkopa?
Ndiyo.
Ah, mwanangu.
Hapana.
Eh?
Hapana.
Lete hela baba. Mnataka wanawake wazuri wakati hela hamna, miokoto hakuna. Haya maisha haya jamani. Hivi tutatoboa kweli kwa hali hii?
Mama.
Eh, Mungu. Eh, mwanangu.
Mimi hapa ngoja nikuache hapa nikuache.
Mhm.
Mimi nimepigiwa simu kuhusu mambo ya kazi.
Mm.
Sasa naenda kusikilizia. Ngoja mimi nikuache mara moja. Zia.
Sawa mwanangu, wewe nenda. Na kuombea dua Mwenyezi Mungu akufanyie wepesi. Kwa sababu mwanangu wewe ndio unayekutegemea. Mama yako si unaniona hivi nilivyo?
Eh, nakuona.
Eh? Nakutegemea kwa kila kitu, nakutegemea kwa kula. Nakutegemea kuvaa mwanangu. Nakutegemea mwanangu, unaona nywele zangu hizi?
Eh, nimeziona.
Na mimi nisuke nipendeze. Umeshanielewa eh?
Eh, nimekuelewa.
Na mimi nisuke nipendeze kama hivi nipate kijola na mimi nivae. Si unanijua mimi mamjumbe eh? Mtaani huko na mimi kidogo hata nikipita wanione kweli mamjumbe amependeza.
Sawa, nimekuelewa mama. Ngoja mimi nikuache baadaye.
Haya mwanangu, safari njema.
Kwa hiyo nyumbani ndo hapa.
Eh.
Eh, kwa hiyo karibu.
Yo.
Sasa hizi mama
Salama.
Baba mkwe wako.
Baba mkwe wangu.
Eh.
Mama, shikamoo.
Marahaba.
Habari za hapa?
Nzuri, habari za huko?
Ah, alhamdulillah mamangu.
Kwa hiyo mama, kazi nimekosa, ila bahati nzuri nimepata huyu bwana.
Mhm. Mhm.
Leo ndo tumekuja hapa.
Mume. Eh. Eh.
Ah, mwanangu ni jambo la heri. Mungu amekufanyia wepesi mwanangu, lakini mimi kama vile nilivyokuambia ulivyotoka hapa mwanangu. Kwanza kijola, pili mwanangu, nywele zangu nataka nikasuka yebo yebo. Umeziona hizi nywele eh, mwanangu eh?
Eh, nimeziona.
Umeziona eh? Halafu sijala pilau muda mrefu mwanangu, toka nile sikukuu ya mwaka jana mfungo tatu mpaka leo sijala pilau mwanangu. Kwa hiyo itakuwa vizuri baba mkwe ameingia, mambo yatakuwa vizuri hapa leo, tutakula bata alafu bia mwanangu. Muda mrefu na kiu cha bia hatari, sijanywa bia mwanangu.
Ah, banko ndo huyu hapo, mwelewane, nishakuletea.
Bamkwe.
Mama.
Haya baba, kama hivyo ulivyosikia mwanangu.
Nini?
Mwanangu nina kiu.
Sasa mama.
Mwanangu sijala pilau toka mwaka jana.
Lakini mwanao aliniambia kwamba anataka mwanaume mashine.
Kwa kwani ulikwambia bure au?
Sio mwanamume mashine baba, miokoto hapa. Mashine hiyo akakuwepo mwanangu, ya kwako wewe hiyo mashine. Watu sasa hivi waangalii mashine baba. Baba niangalie huku basi. Hapa baba. Hapa.
Sawa mama.
Na chumba kipo hapo?
Mama. Mama.
Eh.
Ujue kule kijijini kuna nyumba ya urithi tumeuza.
Ehe.
Sasa
Sasa kama umeuza nyumba ya ulisi si ndio miokoto ipo mwanangu?
nimekopa.
Umekopa? Kwa hiyo na mwanangu unataka kumkopa?
Ndiyo.
Ah, baba. Watu sasa hivi hawaendi na mambo hayo, watu sasa hivi waenda mambo kidigitali sasa hivi, mambo ya hapa. Hapa. Wewe mwenyewe mwanangu unamuonaje kwanza?
Ah, kwanza huyu mwanamume kwanza unamuelewa kweli?
Kwanza tulia, huyu mwanangu unamuonaje kwanza? Unamuonaje huyu?
Sasa mbona yuko vizuri, yuko vizuri.
Eh? Eh, mwanangu simama, simama kwanza, simama. Simama. Unamuonaje huyu?
Eh?
Huyu ndo wakukopwa huyu? Eh? Wakukopwa huyu? Huyu ndo wakukopwa huyu mwanangu? Eh?
Hapana.
Lete hela baba. Mnataka wanawake wazuri wakati hela hamna, miokoto hakuna.
Mama.
Sasa hivi watu wanaenda mambo na miokoto.
Mama, samahani, nimekosea mlango.
Umekosea mlango eh?
Nahisi
Sasa mlango ulioingilia ndio mlango wa kutokea.
kwa moto.
Eh.
Hebu share, mpe kampani. Eh bwana, subscribe Kapipi Comedy. Eh bwana.